Mpenzi mtazamaji wa MSUYATZ TV, leo tukiwa hapa katika eneo muhimu kabisa, eneo maalum kwa ajili ya watu maalum. Siku ya leo tuko hapa kwa mtaalamu wa mavazi, mtaalamu wa mitindo, wanamuita Rich Designer. Huyu Rich Designer ni nani na anapatikana maeneo gani? Ni hapa kwetu Bashneti, wakiwa na ofisi nyingine Babati, lakini kwa upande huu wa Bashneti imekuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kuinfluence na kuwafanyia watu waone vitu vizuri, kwamba sio mjini tu, hata vijijini pia vitu vizuri vinapatikana. Tupo hapa kwa ajili ya MSUYATZ TV kuangazia vijana wadogo wenye ndoto kubwa kabisa. We start from simple to complex. Leo tunaenda kumsikiliza Rich Designer akituletea masuala mazima ya mitindo. Vitu vikali kama hivi vinapatikana hapa Rich Designer. Kijana huyu ni hatari kabisa, ni moto. Tunasema mambo ni fire, ni moto. Na kwenda kujaribisha vazi hili ili uweze kuona jinsi gani limenikaa kwenye mwili wangu. Sio nguo yangu hii, imetengenezwa hapa Rich Designer, na huwa hawapimi ndio uje ununue. Hapana, huwa wanatengeneza moja kwa moja, unakuja unatungua tu ikiwa tayari kabisa. Ziko aina nyingi, rangi nyingi na size tofauti. Sasa nakwenda kujaribisha vazi hili ili uone namna gani linanikaa. Namna hii. Hichi ni kiwalo cha kwanza, ni suti hii. New Converse Italy, kama unavyoiona imekaa vizuri, muonekano wangu safi kabisa, maridadi. Nimekuta hapa, nimetungua na nadhani kama naweza kuondoka nayo siku ya leo. Lakini sio hii tu, angalia, things are on process, mambo yako kwenye utaratibu, bado hayajaiva, yanatengenezwa. Unaweza kaona vitu vizuri kabisa kama hivi. Sisi hatuna hiana, tunakuonyeshea vitu vikali kutoka Rich Designer. Utakwenda kuona ni kijana mdogo, yani ni tuxedo fulani hivi imepigwa, alafu unaona kama kaunda, yani inakuja kama kaunda inakataa, alafu geuza nyuma inakuja kuwa kama suti kidogo. Unaona? Unacheki kwa mpasuo uliopigwa hapo. Mpasuo fulani hivi wa kibabe. Mambo ya Rich Designer. Tutakwenda sasa kuongea na Rich Designer mwenyewe uweze kuona mambo gani leo ametuandalia na ndoto za kuwa nani kama nani katika masuala mazima ya mitindo. Basi kupitia MSUYATZ TV endelea kutazama na kufurahia masuala mazima ya mitindo. Asante na karibu sana. Basi kama nilivyokuambia kwamba tunakwenda sasa kuzungumza na mtaalamu wa mitindo Bwana Rich Designer. Leo tunakwenda kuona vitu vikali konki kama hivi, cheki vitu fulani vya amazing, mitelezo mikali nini, mikato mikali, mipaso fulani ni amazing bwana. Mambo ya Kitanzania, mambo ya Kiafrikana, mambo ya Kiafrika sana. Basi tunakwenda moja kwa moja kuongea na Rich Designer ambaye ulikuwa ukimsubiria kwa muda mrefu kijana huyu. Basi hebu tumkaribishe Bwana Rich Designer. Karibu sana uweze kuongea na wapenzi wa MSUYATZ TV. Labda utambulishe jina lako ni nani sasa rasmi, tofauti na Rich Designer, majina yako kamili. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Msuya TV. Kwanza kabisa nishukuru kwa ajili ya kutembelea katika ofisi zetu leo, na hapa ndo ofisi ya kwangu mimi Rich Designer.
Naam. Designer.
Alafu ni sehemu mahali hapa ambapo ndo tunapatikana, tupo Bashnet katika sehemu moja uwanja wa CCM, karibia na uwanja wa CCM.
Uwanja CCM. Ofisi ya kata.
Ehe.
Sawa sawa.
Sasa sisi hasa hapa tunajishughulisha na mavazi kama ambavyo mmeyaona.
Ndio.
Tunashona suti, tunashona mavazi mbalimbali kama ambavyo mnayaona. Tunashona mashati makali, tunashona suti, tunashona nguo za kike pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nishukuru kwa kututembelea siku ya leo. Ni wakaribishe watu wote kwa ajili ya kupata huduma hii ya mavazi. Tunatoa mavazi ambayo yako level ya juu. Ndio.
Hivi Bwana Rich, nguo kama hii, mambo ya Kiafrika haya, nguo kali kabisa ambayo mtu unaweza ukaivaa katika shughuli yoyote, iwe sherehe, harusi, hata shughuli zile za misiba, unaweza ukavaa ukapendeza na ukaonekana mtu wa heshima.
Ndio.
Nguo kama hii takriban labda shilingi ngapi unaweza ukatengenezewa?
Hii hapa mteja inategemeana na mteja atakapokuja. Huwa tunaongea, hatuna bei rasmi, lakini nataka tu nikwambie kwamba mavazi haya tunayotengeneza sisi ni rafiki kabisa kwa kila mmoja ambaye anahitaji kupata nguo kama hizi.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona kabisa kwamba shughuli kwa Rich Designer sio masuala ya bei kubwa. Yeye amesema kila mteja akija hapa Wakizungumza wanaweza kuelewana vizuri kabisa na kupata kitu bomba kabisa kama hichi na vingine vingi ambavyo mmeviona hapo awali. Sasa kazi ni kwako kufika hapa Rich Designer uweze kupata shughuli zako zikae sawa kabisa, ukiwa na harusi, kipaimara, birthday, anakutengeneza unanyoka vizuri kabisa. Labda Bwana Rich, una ndoto za kuwa mtu mkubwa sana. Hebu katika swala zima la mitindo, ni nani ambaye amekuinspire mpaka ukapenda shughuli nzima ya mavazi?
Hasa katika hii dunia unajua kuna watu wakubwa sana kwa ajili ya kuproduce vitu kama hivi.
Naam.
Hasa kabisa mara ya kwanza nilimuona mtu kama Martin Kadinda. Wale watu ambao wako juu zaidi wanaweza kuwashonea marais, wanawashonea watu mbalimbali wakubwa wenye majina yao.
Martin, oh wow.
Na mimi siku moja natamani mbele huko nije nifike nimfikie mtu kama yule.
Ndio. Ufike huko. Jamani, mnaweza kuona kwamba kijana huyu, ukiwa na ndoto ndogo, Mungu hakupeleki kwenye ndoto kubwa. Ukiwa na ndoto ndogo unaishia kwenye ndoto ndogo. Ukiwa na ndoto kubwa unaishia kwenye ndoto kubwa. Kwa hiyo Mungu, ukitaka kununua baskeli, Mungu hawezi kupeleka kwenye pikipiki. Ukitaka kununua gari, ukiwa na ndoto ya baskeli, Mungu hawezi kupeleka kwenye gari. Lakini kijana huyu ameenda mbali zaidi kumfikiria Martin Kadinda. Can you imagine? Martin Kadinda sio mtu mdogo, lakini anatamani kwamba afiki katika maeneo hayo makubwa kabisa. Lakini pia umesema kwamba nguo za kina mama, unawashonea kina mama, naona vitenge viko hapa, waxi, jaba ziko hapa za kutosha. Hebu wakina mama wingi wao ni vipi, namna yao? Yaani wingi wao katika shughuli nzima ya mavazi, wanapenda kufanya shughuli hii au ni watu ambao mpaka wawe na shughuli like, au wanashona muda wowote?
Ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba katika kazi hii ya ushonaji, hasa kazi ya ushonaji, wanawake zaidi ndo wanapenda hii kazi kuliko sisi wanaume, kwa sababu watu wengi sana ukiangalia mafundi walio wengi ni wanawake. Kwa hiyo hata hapa tupo na shule ambayo tunawafundisha wanafunzi nguo aina zote, nguo za kike, nguo za kiume, wanafanya kazi.
Naam.
Ukiangalia hapa kuna cherehani zipo nyingi sana.
Zinaonekana hapa. No.
Leo ni siku ya Jumapili, ndio maana umeona kwamba watu hawapo, lakini baada tu ya ibada unaweza kukuta watu wamejaa hapa. Na sisi huwa hatuna siku kwamba leo hawatakuwepo.
Naam.
Sisi tupo darasa huru kabisa, na ukiangalia tunafundisha watu ambao ni watu wazima, watu wanaojielewa. Hawezi kukimbizana kwamba kwa nini haujafika, kwa nini vipi. Wanakuja kwa muda ambao wanafahamu wao kwamba tunahitaji nini. Kwa hapa tunafundisha nguo za aina zote, za kike, za kiume, na watu wanapenda kiukweli, na hasa hapa wanafunzi walio wengi ni watoto wa kike.
Naam. Umeniambia kwamba hapa ni shule pia watu hujifunza vitu mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya mitindo.
Yeah.
Hebu niambie ni vitu gani hasa, vigezo gani unakuwa wakikidhi wanaweza kuja hapa kuwa wanafunzi? Hebu tuwakaribishe sasa kupitia MSUYATZ TV.
Tupo hapo kwa ajili ya kusaidia vijana. Ukiangalia sisi Tanzania yetu ajira ni changamoto kidogo, lakini wanakuja hapa ili tuwasaidie vijana wapate kupata maisha yao baadaye.
Naam. Naam, naam.
Kwa sisi hatuangalii vigezo, tunaangalia mtu huyu anaipenda hii kazi, anahitaji kufanya hii kazi, tunamkaribisha apate kujifunza, na akijifunza anaondoka hapa anaenda kufungua ofisi ya kwake.
Mnaweza kuona jinsi gani kijana huyu inatosha kabisa kusema kwamba hichi ni kiwanda. Rich Designer sio sehemu tu ya kuchakata masuala mazima ya mavazi, lakini tunasema ni kiwanda. Tuliambiwa ukiwa na mashine zaidi ya moja basi una kiwanda, lakini ameenda mbali zaidi kwamba una uwezo wa kufika hapa na kufanyiwa trainee, kufanyiwa mafunzo ya kuweza kuwa fundi na ukaweza kutoa vitu vikali kama hivi vyenye kuelewa kabisa. Basi niwakaribishe watu wa hapa kwetu Bashineti na nje ya Bashineti. Fundi yuko hapa kwa ajili yetu kutengenezea mazingira mazuri ya kutafuta ajira zetu wenyewe. Labda basi kufikia hapo, Bwana Rich, mimi nikutakie heri. Endelea kushona suti kali kama hizi. Kwani hata hii umeishona mwenyewe?
Asante sana. Nimeshona mwenyewe.
Jamani, mambo mazito haya. Nijua kwamba kitu kimetoka dukani cha Kichina, kumbe ni mwenyewe ameshona hapa.
Mwenyewe.
Sasa mimi niseme nini kama mwana Rich Designer ameshasema mambo mazuri yanapatikana hapa? Mimi sina cha kusema, siwezi kuongezea unafiki, na mimi niondoke na suti hii siku ya leo. Nafikiri nikapendeze kidogo.
Asante. Asante sana.
Nashukuru sana kupitia MSUYATZ TV. Endelea kusubscribe, share na kucomment ili YouTube yetu channel izidi kuwa nzuri kabisa, na Mungu awabariki sana. Msuya, niko kwenye kamera, mambo ni mazuri kabisa. Asante sana. Basi kama nilivyowaambia kwamba Rich Designer sio mdogo, Ni mkubwa. Sasa huyu hapa ni mzee wetu ambaye yuko na Rich Designer toka ni mdogo kabisa katika masuala mazima ya mitindo mpaka amefikia hatua hii. Hii ni kazi nzuri kabisa ambayo mzee ameitengeneza kupitia hapa Rich Designer kwa udhamini mkubwa kabisa wa Rich Designer akiwa kama mzee wake. Sasa yuko hapa kwa ajili ya kumlinda kijana huyu afanye kazi katika discipline nzuri kabisa. Sasa nimkaribishe kwenu, labda mzee wetu aweze kujitambulisha majina yake na aweze kuongea juu ya ofisi yetu ya Rich Designer. Karibu sana mzee wangu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Aurelian Raphael, ni mlezi wake kijana wetu Rich Designer. Tulifanya kazi hapa kwa muda kidogo na sasa hivi anafanya kazi kwa uweledi sana, na anafanya kazi vizuri, na hapa anafundisha hata na wanafunzi, na tunawakaribisha wanafunzi waje wapate elimu ili waweze kuendesha maisha yao.
Naam. Sawa. Kuna hebu niambie kuna ugumu gani sana kufanya kazi na Rich Designer? Kwa sababu sasa hivi sio mtu mdogo, kipindi kile alikuwa mdogo, sasa hivi ni mkubwa, lakini umeweza kuishi naye mpaka sasa hivi. Ni ugumu gani unapata kazi katika kufanya naye kazi? Waga ni mambo gani hapendi sana kwenye kazi na mambo gani waga anapenda sana?
Mambo ambayo hayapendi ni uzembe kazini, na anafanya kazi vizuri na ana heshima.
Aha. Kwa hiyo mnafurahia sana kufanya kazi na bwana Rich Designer.
Tunafurahia sana. Ndio maana tumefanya kazi kwa muda mrefu sana tokea alipokuwa kidogo mdogo na sasa ni mtu mzima.
Safi sana. Unaweza kuona kwamba wazee wanafurahia kazi ya kijana huyu, ni kijana mwema sana. Lakini pia nikwambie tu bwana Rich Designer ameokoka na anampenda Yesu. Hilo tusilisahau kwa sababu jambo la msingi sana, na watu wengi wanaoishi ndani ya Yesu wanafanya kazi nzuri sana. Hivyo hebu fikeni hapa. Ukiona sehemu kuna wazee kama hawa, mambo hayaharibiki, mambo ni mazuri kabisa. Kama kijana wetu Rich Designer analelewa katika mazingira ya wazee, ujue mambo yote yanaenda sawa. Mzee Aure, tunakushukuru sana, naendelea kuzalisha vitu vizuri kama hivi, kijana apate raha, afurahi, aseme kweli nalelewa na mambo ni moto moto kabisa. Asante sana mzee wangu.
Haya, asante sana, karibuni, karibuni sana.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji wa MSUYATZ TV, leo ni bahati mbaya Rich Designer, hata hii naondoka nayo kwa ajili ya watoto wangu nyumbani wakavae. Asante sana na Mungu akubariki sana. Basi ikiwa tamati tukimalizia katika ofisi hii ya Rich Designer, tunakwenda sasa kupata contact, namna gani tunampata Rich Designer. Labda nimkaribishe atuambie yuko katika forum zipi za kimitandao ili tuweze kumpata kwa uzuri kabisa. Karibu sana bwana Rich Designer, uweze kuzungumza na wapenzi wa MSUYATZ TV. Karibu.
Asante, asante sana. Mimi namba yangu ni 0782 94 81 18. Hiyo ndo namba ambayo napatikana mara nyingi hapa ofisini, na pia hata kama nipo nje ya ofisi ni namba yangu ambayo napatikana muda wote. Lakini akaunti yangu ya Facebook nimeandika Richard Solomon, na katika Instagram ni Mtumishi Rich. Hizo ndo akaunti zangu, ukitaka kunitafuta nipate kwa design hiyo.
Basi mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usikose kuitazama MSUYATZ TV kwa uzuri kabisa, kwa sababu mambo ni mazuri kabisa, mambo ni moto kabisa ndani ya MSUYATZ TV. Lakini usisahau matangazo kama haya ya biashara yako yoyote, tunakuweka katika mazingira mazuri ya kufanya biashara kitaalam kabisa. Kumbuka, biashara bila matangazo ni butu kabisa. Sasa jiunge na MSUYATZ TV uweze kupata matangazo kwa uzuri kabisa na biashara yako iwe juu kabisa. Asante. Katika kamera tunaye bwana Eli Eli, mtaalam kabisa wa kuzoom in and out. Nashukuru sana Papaa Stylish kwenye kipaza. Asante, hadi wakati mwingine. Chao.